Mtu ulio naye mwambie usiogope tena, maana wataangamia wenyewe katika nchi yao. Utaachilia roho ya kisasa, utaachilia roho ya kutingishika, utaachilia roho ya mpelo, roho kuwa na mbio, wakiongea wakisema, maana wataangamia wao kwa upanga wao wewe waliinua juu yako, wewe ndio wataangamia, si wewe.
Hallelujah. Amen.
Upanga walioweka, silaha walizoinua juu yako hazitafanikiwa. Maana Biblia inanitia moyo, inasema ya kwamba laana sio na sababu haimshike mtu. Ashuru waliongea kwa Israeli, nabii wa Bwana akasema, nenda umwambie Israeli mtumishi wa Bwana, masaa inafika, maana usiogope tena. Vita vinakuja juu ya mtu, vita vinakuja kwa watesi wako, watesi wako vita vinakuja, waliopigana na wewe, vita vinakuja, waliopigana nyumba yenu, vita vinakuja, vita vinakuja, kule waliko vinakuja, inatangaza vinakuja, inasema vinakuja, waliopigana vita juu yenu, ya kwamba usiogope, vita utapigana, Mungu atakupigania. Mtu anayepata unabii ainue mikono yake apige Bwana shangwe.
Hallelujah. Amen.
Sema haleluya.
Hallelujah.
Maneno walioongea juu yako hayatakapata kibali juu yako. Hayo maneno yatawarejelea. Walisema tutaona kama huyo mtu atakwenda kujenga, lakini Mungu anakuwezesha. Hiyo iliyojenga si nyumba, bado unakuja, unakuja bado. Ni ishara ya kwamba kuna mahali tunaondoka, kuna mahali tunakwenda, kuna mahali tunaifika, kuna mahali pa kuinuka, kuna mahali pa kupanda, ngazi itapeleka. Sema haleluya. Haijalishi waliongea, lakini nasema kile walichofanya si bado tunaenda. Haleluya, tunaenda bado. Haijalishi wanaongea kitu gani juu yako, haijalishi wanakusukuma kiwango gani, nimekuletea ujumbe kusema ya kile kidogo tu ulichofanya, kuna wengine bado ni watakuwa wagonjwa, wanaona vile unakoenda, hata kama leo hauna, lakini wanaona kesho yako, wanaona mafanikio wako, wanaona vile utakavyosimama, wanaulizana kutaendaje. Maana maandiko inasema tumwambie Hezekia asiogope, maana Mungu yanakuja. Vita vya nyumbani kwao. Ayayayayaya, mtu aseme haleluya.
Hallelujah. Amen.
Kuna Mungu anayefanya kazi. Nafikiri wale walikuwa hapa siku ya Ijumaa mlisikia maneno keyboardist wetu alikuwa anaongea. Oh, sema amen. Wakati mke wake amekuwa mjamzito, ikafika wakati wa kujifungua, wakamtoa nyumbani. Huu ni ushuhuda umefanyika wiki hii imetoka hii. Usinione nikikaa hapa ukadhania kwamba ninakaa kwa sababu ya kukula vitu vyako. Kuna kitu Mungu amenituma hapa. Wewe utaona nakula vitu vyako, lakini hata ukikata chaneli yako kwangu, Mungu atafungua mlango mwingine. Kisima kilichokauka, Eliya, Mungu akamwambia nenda Sarepta, kuna mwanamke mjane nimekuandalia kwa ajili yako. Kuna vitu Mungu ameweka kwa ajili yako. Hata watu wa wakisema msaada wetu tumekata kwako, wacha kulia na kuinama chini yao, waambie kwamba aliyeniumba yeye ndiye anayesuluhisha kuishi. Maana wao watakukatia maji ya kunywa, lakini Mungu ataleta mvua. Watachimba wasema utakula, Mungu ataleta kunguru mahali uliko.
Haijalishi kwamba wataongea, kumbe wewe ndio utaleta furaha ya nyumba yenu, unaweza kurejesha wewe. Usiangalie walio mbele yako, wanaweza kuwa wao walinaswa, lakini ujumbe huu ukakaja juu yako, wewe ukapata kuelewa vile Mungu anavyotaka. Nimekuja kuongea juu ya mtu anayeona kama amefika mwisho. Ninakuambia ya kwamba masaa yako inakuja, masaa yako ya kufanya kazi inakuja, masaa yako ya kubadilisha inakuja. Wacha wapige nduru zao, lakini masaa yako ikifika, watafunga vinywa vyao, wataambiwa ni masaa yako kulia. Wacha sasa Mungu aongee. Haleluya, somebody. Usikate tamaa, hata kama unakula sukuma leo, unakula mrenda leo, wakati unakuja hizo vitu Bwana atakuchanganyia. Utaona maisha yako si ya kawaida. Unaonekana mzee wako hata kama amekunywa, wanakuambia ulikosa mwanaume, huyo ndio mume wako, kaa naye. Wewe chukua hatua ya kumwombea ili Mungu apate kumbadilisha. Huyo huyo ndio ana makole ndani mwake, huyo huyo ndio ana manyumba ndani yake, huyo huyo ndio ana uzima wako. Usimuwache kwa sababu ya watu, ulimpenda wewe, lakini Mungu atakupigania. Sema haleluya. Mungu wako anaweza. Mtu apige Bwana vigelegele. Haleluya.
Hallelujah.
Akanipigia simu siku ya Jumatano, akaniambia, "Daddy, uko wapi?" Nikamwambia kanisani. Wale walikuwa kwa siku hiyo ibada jioni, kama walimuona, akaja kwa kibo, akaniambia, "Baba, ukimaliza ibada unipigie, na maneno nataka nizungumza wewe." Oh, haleluya! Kupatikana wapi watu ambao wanaweza kuchukua hatua? Watakuona kisomo chako ni kikubwa sana. Unaweza kuwa umesoma, lakini kuna mambo huwezi kuyapata mpaka kuona nabii ambaye atakusaidia. Haleluya, Samuel akaniambia, "Baba, nitakupigia." Wakati mwezi mbara akanitumia message, akaniambia, "Daddy, nipigie, sina credit ya kukupigia." Nami nikachukua simu nikainua nikaleta kwa sikio, nikampiga, nikamwambia, "Mwanangu, unasemaje?" Akaniambia, "Baba, mke wangu amekuja hospitalini akaenda kujifungua, lakini ameregeshwa nyumbani, wanamwambia njia haionekani kabisa. Sasa mke wangu amerejeshwa nyumbani." Akaniambia, "Baba, utanisaidiaje?" Nikamwambia neno moja, ninakumbuka Josephine huyo akiwa anajifungua mtoto wake Salome. Wale walikuwa hapo waliona wakati imefika imeshindikana, wakasema, "Leteni manguo zake, maana tunampeleka operation." Naye akasema, "Ngoja, kabla hatujafanya chochote, ngoja nimpigie babangu wa kiroho." Nikaona simu inaingia, nikadhania tayari kitu kimepatikana. Akaniambia, "Daddy, niombee, maana napeleka operation." Nikamwambia hakuna cha operation. Operation yetu ni kama wana wa Ibrania, tutafanyiwa na watu. Nikamwambia, "Sasa sikia, ikiwa mimi Mutanda ameniweka hapa, lazima kujulikane kuna Mutanda." Nikamwambia, "Kwa jina la Yesu, Mungu afungue mlango wako." Watu waseme walikuwa wametangaza, lakini nilipotangaza, maandiko inanitia moyo kwamba Hezekia alipoenda kwa nabii akamwambia, "Usiogope." Wakati nilimwambia mama, Mungu wako atakupigania. Wale walikuwa wamekuja kuchukua nguo, wanampelekea maana atafanya operation. Wakati wanaenda kufika, wanaambiwa, "Ah, huyu mama alijifungua mwenyewe tu."
Yale yasiyoweza Bwana anaweza. Yale yasiyowezekana Bwana anaweza.
Sema haleluya. Wakapata habari ya kwamba sasa mama mtoto ameondoka. Mabakuli zao na visu vyao walikuwa wamepanga vikabebe vizuri. Unajua wakati unafanywa operation, kuna damu yako, kuna majini wanakunywaga. Maana kule kuzimu kuna damu wanataka. Na sasa usipochunga hata mtoto anaweza kuenda ama mama mwenyewe.
Walipokuwa Misri, maandiko inasema hata Farao aliwawekea walinzi wakunga wa kuwazalisha. Roho ya wakunga ilitokea Misri. Jamii yake ilikuwa ni kwamba mwanamke Mwibrania akijifungua mtoto mwanaume wananyonga. Lakini Mungu ashukuriwe, yale ambayo sitayaweza, Mungu wangu anayaweza. Hata kama watapigana nami hawataniweza. Maana wanasema si mimi niishie tena, bali ni Kristo anaishi ndani mwangu. Si wewe unaishi, kuna mtu anaishi ndani mwako, anafanya unakuwa na uhai, anafanya usiku wako unakuwa mzuri. Maana yeye amekutunza. Sema amen. Sema amen. Katoto kakaruka kando, madaktari wakakosa amani, maana kuna wale wanakuja kujifundisha kwa wengine. Sema amen. Nakupa maneno haya uione yale maneno ambayo imekushinda, nabii wako anaweza kuyatatua. Wakati mama mke wa kwangu alienda kujifungua Shekemu, tukapeleka pajama. Mara ya kwanza tukapeleka, wakaturejesha nyumbani, wakasema huyu bado, na siku za mtoto zimefika. Tukarudi kwa nyumba, mama akanibadilikia kama simba, nikipita penye yuko ni kama anataka kuniuma. Akaniambia toka kwa nyumba, nikaondoka nikakaa nje. Punde dakika 5 akaniambia njoo haraka, nipeleke, nipeleke, nipeleke. Mimi huyo mbio nikachukua tukutuku, nimejisahau. Mimi ni mtumishi wa Bwana, nitamke jambo. Nikaleta katukutuku, tukakaa ndani, tukaenda tukutukutuku, tukafika jambo, akatuambia huyo haiwezekani, peleka Makadara, peleka Chuda, tukapeleka Chuda. Kufika Chuda wakamwangalia wakasema huyu bado tena. Mimi na tukutuku paka kwa nyumba. Nikasema ni kitu gani? Na wakati tunaenda, mama ameniachilia mwili wote kwangu, amenilalia. Nikiwa kumwambia unanifinya, ananiambia hapana, hivyo ndio mtoto amekaa vizuri, atatoka haraka. Kumbe si mtoto kutoka mzana wa discipline. Kuna vitu vingine wazee tunapewa discipline kimpango, yaani unataka usaidie kubeba. Nikaleta mama kwa nyumba, baada ya kumleta kwa nyumba nikatulia tena, kikaumana tena, ni mimi huyo mbio teke teke teke, nikaingiza jambo ukuta. Jambo akaniambia baba, hii hatuwezi, kimbiza Makadara. Nikajua Makadara nimeisha. Tukafika Makadara, mama akawekwa kule kitandani, wakasema hakuna mtu kuenda huko. Akapata huko, akajaribu saa 11, saa 12 nikafika pale, nikaambia madaktari, huyu ni mke wangu, mniruhusu nimuone. Nilipofika pale, mama akanishika mkono akaniambia, mtumishi wa Bwana, omba tu, maana wameniambia sasa ninaenda kwa kukatotokoa katika theater. Nikamwambia, nikasikia uchungu umeniingia, nikarudi kwa wale madaktari, nikauliza kwani kunaendaje ule mama? Wakasema mzee, hii haiwezekani, ni usaini toni wewe tulikuwa tunangojea mama apelekwa kufanyiwa kile jambo. Nikawaambia ngoja nakuja. Nikatoka nje ya hospitali, nikaingia kwa golto pale, nikamwambia Mungu, mimi kama nakutumikia sasa unataka kuniaibisha, sawa, kama ni kuniaibisha niaibishe, lakini kama Baba utanikumbuka, ninaomba, ninaenda kuweka mkono kwa huyu mama. Sasa Bwana ujidhihirishe. Wakati niliporudi wale watu wakaniambia, sasa uko tayari kuweka saini? Nikawaambia ngoja nimwombee mama alafu nije tuweke saini. Mmoja akaniambia, nyinyi watu mliokoka mmechanganyikiwa, vitu vingine si vya maombi, ni wache kufanya kazi yetu. Kila nilimwangalia nikamwambia, sister, sikiza nikwambie, hata wewe una mume wako, iko siku nawe utashika mimba, tutaona nani atakusaidia. Nilimwambia haya maneno, nikaingia ndani, mama mara alikuwa, nikamwambia mama, ninataka uamini. Nikamshika mkono mmoja, nikachukua mkono mmoja nikaweka kwa ile tumbo.
Imefika nusu, nikawaambia madaktari, mwanangu anaanguka chini, mmekaa hapa. Nataka nikwambie kile nilifanya. Nilienda kwa ile meza nikachokora chokora ile makaratasi ikaanguka. Wakasema kwa nini? Kwenda kushikia mtoto utosi wa mtoto unagonga chini. Ndio wakamkamata wakaniharibia mtoto wa pumbavu sasa. Yule sasa akaniangalia. Akamwambia mwenzake, ulisema waliochanganyikiwa wamechanganyikiwa, hawa watu hawana maana. Huyu mzee ameomba na kutoka amechomoka. Ingelikuwa mimi ningelimzalisha, ningelichoka na kucha ningekaa hapo, ningelichoka na kucha singetoka hapo. Mungu akamtoa mwanaume mrefu ana kilo 5 na fanya sema amen. Watu wakaangalia mtoto baba yake yuko wapi? Nikawaambia mimi ndio baba yake. Wakasema mwanaume ulicheza, haukutaka mchezo. Maana huyu mtoto si wako huyu. Hii ni Mungu mwenyewe amefanya. Watu wetu ambao tukitamka maneno kugeuza maneno yao, vitu vyetu lazima viwe tofauti na wao. Hata kama walizuia, lazima Bwana atafanya njia. Haijalishi wameongea juu yako, Mungu wangu atakupigania. Mungu wangu atasimama na wewe. Mungu wangu atakuinua kwa matope. Mungu yule aliyenimuona, huyo ndiye Mungu tuko naye leo, kesho, jana na leo na hata milele. Atabaki Mungu. Haleluya! Atabaki kuwa Mungu. Hata wakisema watu waseme, lakini kuna Mungu anaweza. Sema haleluya. Vile ambavyo haiwezekani vitawezekana leo. Ni wapi wamekuweka? Ni wapi wamesema utatoka? Hakuna. Utatoka, wapende wasipende. Kwani maadui waongee juu yako na unyamaze? Watu wamefungiwa vitu vyao. Ilipofika masaa ya usiku, Kristo akanipigia simu message akaniambia, Mungu wako wainuliwe, maana mama wakati amefika. Watu wengine wakachukuliwa kuwekwa kwa ambulance kupelekwa mbali, lakini mama alipofika njia yake ikafunguka, mtoto akazaliwa. Mke wangu hakufanyia operation, akaniambia hakika kuna Mungu hapo Shekemu. Nikamwambia Kristo kama Mungu alitaka kukuonyesha unakaa na nabii gani. Inasema Mungu akuonyeshe uwezo wa nabii wako, ili unapokaa na nabii uelewe ni nani unakaa naye. Elisha akasema hakika kuna Mungu. Ndio maana kwa sasa umuoni, maana ameenda kumhudumia mama. Hiyo inakubalika, amchemshie maji, ampe supu anywe. Ninaongea na wewe mtu wa Mungu, yale maneno naona waliongea. Hezekia alipoona maneno haya, maandiko inasema ya kwamba akaenda kwa Isaia. Isaia akamwambia, nenda mwambie mfalme wa Ashuru ya kwamba maneno aliyaongea hayo maneno itamaliza mwenyewe, nami itamtumia roho ya kigugumizi na maji ya kifafa itamwangusha mwenyewe, na vita atamalizika kwa upanga wake mwenyewe. Inasema ya kwamba Daudi alipomshika Goliathi, maandiko inasema ya kwamba Daudi alikuwa hana upanga, lakini upanga ambao alikuwa nayo ndio upanga Daudi alishuka akamchinja. Kuna watu walizungumza wakasema ya kwamba tutaona kama kutaenda, lakini mimi nasema upanga walioweka juu yako katika Mithali 26, 26, 27, 28 inasema ya kwamba walichimba mashimo kwa ajili yangu, lakini watatumbukia wenyewe. Vile vitu wanakufanyia wewe, hivyo vitu vitawarejelea. Maana maandiko inasema na wale wanakutakia mabaya, na mabaya siondoke milangoni mwao. Wale wanakuombea baraka za Mungu ziwaishukie. Nimekuja kutoa mtu mahali, nimwambie ya kwamba hiyo shida haujaumbwa kwa maana hiyo shida inaweza kuondoka kama unaweza kukanusha maneno haya. Kuna maneno uliambiwa hata wakati ulikuwa kwa shuleni, kuna mambo mwalimu alikwambia, ndio maana inakukula maisha yako. Kuna maneno shangazi alikwambia, ndio maana inakukula. Kuna maneno mchungaji wako aliongea juu yako, hiyo maneno inakukula. Siku ya leo nataka nipate watu ambao wanaweza badilisha.
Kuna watu walitoka kwa jamii ambazo si za kuinuka, lakini walipopata mke wako akawa ni wa baraka, wakaanza kutupa midomo. Tunaweza kugeusha maneno haya ili Mungu akafanya kazi. Kuna sisi mahali uliolewa, uliokuta ufika mahali pale, wakaanza kusema maneno juu yako, ilibidi hata utaka kuondoka. Ninakwambia usiondoke. Nimekuja leo kama nabii wako, ikiwa utaniruhusu kwa moyo wako, hiyo vitu leo nitautoboresha, leo vitaondoka tu. Isaia akasema maneno haya, akasema ya kwamba na sasa ninaenda kwa mji wake, nitamwangamiza mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Esta 4 kuanzia 1, kuna mtu anaitwa Mordekai aliposikia maneno ya maneno ambayo Hamani aliongea, Mordekai alisema ninararua mavazi yangu, sasa nataka kwenda nikae kwa bwana mfalme. Unafanya vitu kinyume na wao. Mordekai akasimama akasema, enyewe imetosha, sitakubali kusikia Hamani akiongea kwa watu wangu ya kwamba atawaangamiza. Mordekai akatoa nguo zake, akavaa magunia, akaenda kwa mji mkuu, akasema ya kwamba sitatulia hapa. Injili inasema Mordekai akapiga nduru sana, akalia kwa sauti kubwa, maana maisha ya watu wake itaangamia. Kuna watu wako nyumbani, ukiona watu wa kweli wakiteseka, unaanza kusema wacha wakufe. Ukiwa wakikufa hata wewe utakufa tu. Lakini masaa ya kubadilisha ndoa yako, ni masaa ya kubadilisha maombi yako, ni masaa ya kubadilisha mtembeo wako, ni masaa ya kubadilisha vile unavyokwenda, ili Mungu wako apate kukupigania. Mtu aseme haleluya. Soma mstari wa 8.
Mstari wa 8. Basi yule amiri akarudi akamkuta mfalme wa Ashuru anafanya vita juu ya Libna, kwa maana alikuwa amesikia ya kwamba ameondoka akaacha Lakishi. Naye alisikia habari ya Tirhaka mfalme wa Kushi ya kwamba ametoka ili kupigana nawe. Naye aliposikia hayo akatuma wajumbe kwa Hezekia kusema, mwambieni Hezekia mfalme wa Yuda maneno haya mkisema, asikudanganye mtu, asikudanganye Mungu wako unayemtumaini, akisema, Yerusalemu hutatiwa katika mikono ya mfalme wa Ashuru. Tazama, umesikia habari ya mambo yote ambayo mfalme wa Ashuru amezitenda nchi zote kwa kuziangamiza kabisa. Je, utaokoka wewe? Je, miungu ya mataifa ambayo baba zangu waliwaangamiza wamewaokoa? Gozani na Harani na Resefu na wana wa Adini waliokuwa katika Telasari? Yuko wapi mfalme wa Hamathi na mfalme wa Arpadi na mfalme wa mji wa Sefarvaimu, wa Hena na wa Iva? Basi Hezekia akaupokea waraka katika mikono wale wajumbe akausoma. Kisha Hezekia akapanda akaingia katika nyumba ya Bwana, akaukunjua mbele za Bwana. Hezekia akamwomba Bwana akisema, Ee Bwana wa majeshi, Mungu wa Israeli, ukae juu makerubi, wewe naam, wewe peke yako ndiwe Mungu wa falme zote za dunia.
Oh my God.
Wewe ndiye uliyeziumba mbingu na nchi.
Oh my God.
Tega sikio lako Bwana,
Tega Bwana.
funua macho yako Bwana uone, uyasikie maneno ya Senakeribu aliyopeleka ili kumtukana Mungu aliye hai. Ni kweli Bwana mfalme wa Ashuru wameziharibu nchi zote na mashamba yao na kuwatupa miungu yao motoni, kwa maana hao hawakuwa miungu, bali kazi ya mikono ya wanadamu. Walikuwa miti na mawe, ndio sababu wakawaharibu. Basi sasa Bwana Mungu wetu, utuokoe na mkono wake, falme zote za dunia zipate kujua kwamba wewe ndiwe Bwana, wewe peke yako.
Sema amen.
Amen.
Mtu apigie Bwana shangwe na vigelegele.
Amen.
Hezekia aliposikia haya mambo, watu wakamvunja moyo, hakukukosekana mtu mmoja kusimama naye. Maandiko inasema walipomwambia watu hawa wamekusanyika, na wewe hautaweza kupigana wao, hata mmoja hutaweza. Lakini Hezekia aligeuka Macho yako utazame watesi wangu. Inua Bwana macho yako uone hii vile ninavyoteseka. Maneno wanayaongea ni maneno machungu. Ninaongea na mtu ambaye atabadilisha kisauti chake leo na maneno ya kinywa chake kunena. Ni wakati wa kumwita Mungu na kumwambia kile unachopitia. Hezekia alipojua maneno haya hakurudi kwa waganga. Kumbe kulikuwa na miungu. Umesikia maandiko ikisema miungu yao ilipokosa kazi waliziweka ndani ya moto, lakini wakaona Hezekia ni wakati wa kupigana naye. Hivi ninakuongelesha, kuna watu walipanga vita usiku wa manane, wanangojea kutoke kanisani, hiyo roho wakaachilia kwa nyumba yako, uone vita vimeinuka. Lakini nakuja kukwambia ni masaa ya kuinua mikono mbele ya Mungu, ni masaa ya kumuita Baba. Kama kule ambako amefunga macho, Hezekia anamwambia Bwana, fungua macho yako, fungua kinywa chako utamke maneno. Maneno haya walinizungumzia, lazima tuyabadilishe. Maneno waliongea, nikaambia watu ya kwamba kazi wengine mnazifanya ambazo mlitamkiwa na watu sio zenu. Ulifungwa kwa hiyo kazi, ukaambiwa utakaa hapo siku zote, hapo ndio utakula, na ukasema haleluya, lakini kumbe ulikuwa unafungwa. Nimekuja leo nikwambie kwamba ni masaa ya kumwambia Bwana, masaa imefika. Kumbe kuna mambo mengine Mungu anangojea useme. Kuna mambo mengine usipopiga sauti. Maandiko inasema wakati Bartimayo, wakati alipokuwa amekaa kando ya njia, Biblia inasema ya kwamba alisikia watu wakitembea wakisema Yesu, Yesu. Maandiko inasema Bartimayo alikuwa hana macho. Biblia inasema ya kwamba wakati alianza kuzungumza akapanua kinywa chake akasema, mwana wa Daudi, Yesu, naomba unirehemu, naomba unirehemu. Maandiko inasema kuna watu walikuwepo walimshika mdomo, walipomshika mdomo, lakini kumbe Yesu anangoja sauti ya mtu. Mama, unaweza kuita sauti ya Mungu ukiwa kwa nyumba yako, Mungu akaitika. Leo mchana wa leo nataka mtu atamke leo. Mtu mwenyewe afungue kinywa chake tu aseme ya kwamba Mungu, hili jambo linanisumbua, ninaomba wewe leo upate kushuka. Ninataka nikwambie, watu wakifika masaa ya maombi, kuna wazee wa maombi wanaangalia wake zao, kuna wamama waombi wanaangalia waume zao, kuna vijana wanaangalia wanaume zao. Ninataka nikutoa hapo. Hakuna mahali mumeo atakupeleka wewe na mzee wako, hakuna mahali ndugu yako ama mjomba wako, hakuna mahali mchumba wako atakupeleka. Ni wewe upambane kumwambia Mungu wako ya kwamba haya mambo yafunguke. Kuna vitu ambavyo Mungu anataka kuachilia, lakini kwa wewe haujatamka. Naomba leo ubadilishe kusema kwako, naomba leo ubadilishe maombi yako. Usibaki mtu wa kawaida, usibaki yule mtu ambaye wanasema ni huyo huyo. Leo badilisha maombi, badilisha kile utakachoongea, ukatae ile miungu waliweka, ukatae ile misingi waliweka, ukatae mateso ulionayo, maana pesa ziko juu yako, lakini usitumie ile njia inatakikana. Unaona tu vitu vinaingia vinakula pesa yako, unaona mateso imerudi imechukua pesa yako, lakini pesa unayo mama, mzee uko na pesa, lakini leo kuna maneno yalitamkwa juu ya mzee wako ya kwamba hiyo fedha anayoishika itaishia kwa magonjwa tu, itaishia kwa shida, lakini wewe unaweza badilisha mchana wa leo ukasema kuanzia leo ninajua kuna magonjwa ndio, lakini kila magonjwa ya mwisho wa mwezi mwambie Mungu never, tunakataa. Tunaweka kazi na magonjwa kila mwisho wa mwezi, yaani wakati mshahara unapatikana ulikwisha kula madeni ya watu imeisha, unapata ukienda kwa duka kukopa. Kataa roho ya madeni leo, umwambie Bwana nibadilishie mlango, nami niende kununua kama wengine, nami nipate mshahara kama wengine, nami niinuke kama wengine. Sema haleluya.
Kama hivi wanatoka Mombasa leo, hauna chochote tu kilote nyumbani. Nataka mtu achukue hatua. Oh my God. Some Esther moja. Hapo.
Hapo hapo moja.
Esta 1 kuanzia penyewe. Zamani za Ahasuero, naye huyu Ahasuero alimiliki toka bara Hindi mpaka Kushi juu ya majimbo 126.
Esta 4 kuanzia 1.
Amen. Kitabu ni Esta 4 kuanzia penyewe. Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele za mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari, naye malkia akahuzunika mno. Akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Kisha Esta akamwita Hathaki, msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wafalme, aliyemwagiza amhudumu Esta. Akamtuma kwa Mordekai ili ajue mambo hayo na maana yake nini. Basi yule Hathaki akatoka nje kumwendea Mordekai kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamwelezea yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe. Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu ya kuwaangamiza iliyotangazwa Shushani ili amwonyeshe Esta na kumweleza. Tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kuwaombea watu wake. Basi Hathaki akaja akamwambia Esta maneno ya Mordekai. Ndipo Esta akasema na Hathaki akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa na mwanaume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani, wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake, ni kwamba auawe, isipokuwa yeye ambaye mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu ili aishi. Wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30. Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esta, naye Mordekai akawaagiza wapelekee Esta jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme zaidi ya Wayahudi wote, kwa maana wewe ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutakapowatokea Wayahudi msaada na wokovu kwa njia nyingine, ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako. Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukuujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo?
Amen.
Amen.
Utaweza kusoma mwenyewe. Maandiko inasema ya kwamba wakati Mordekai alipopata habari Hamani anataka kuangamiza Wayahudi, Biblia inasema ya kwamba Mordekai alibadilisha mavazi yake, akaenda kinyume na utaratibu wa ufalme, akavaa nguo za magunia. Kuna mambo mengine ukianza kuyaomba kwa kucheka hautayatoa. Lazima ubadilike, watu wakuone mtu tofauti. Mordekai alipovaa mavazi ya magunia, maandiko inasema ya kwamba akaenda mpaka katika kinyume ua la mfalme na akapaza sauti yake sana kwa sauti kubwa. Watu wote waliposikia maneno haya, Esta akasikia, akaenda kuambiwa, akatuma msimamizi wake, nenda mwambie Mordekai atulie, kila anachotaka nitampatia. Mordekai akapeana ripoti akamwambia, nenda umwambie Esta ya kwamba mambo inayomfanya nifanye haya ni taifa langu la Kenya wanataka kuangamizwa. Biblia inasema ya kwamba naye Mordekai Ujumbe akamwambia, nenda mwambie Esta, kama yeye hatasimama kututetea, ajue ya kwamba Mungu atafanya mlango, mtu mwingine atasimama kututetea. Hata kama tutakufa, yeye pia ni Myahudi, atakufa tu. Mtu aseme haleluya. Mtu aseme sitawacha watu wangu wakufe. Mtu aseme sitawacha jamii yangu iangamie. Maana Mordekai aliposema hii maneno ilimchoma Esta. Esta akasema haitawezekana, ni lazima nichukue hatua. Esta akatumanisha walinzi wake akawaambia, ende mwambie watu wangu wote mpaka wajakazi ya kwamba hakuna kukula wala kukunywa, mpaka hata kwa ng'ombe na watoto wanaonyonya hawatanyonya. Maana tunataka kufanya kitu tofauti na vile watu wamezoea. Haleluya! Inasema ya kwamba wakatangaza na wakasema mtu yoyote akipatikana hatauawa. Inasema ya kwamba wakati walipanga mambo haya, wakapanga vitu vya kumaliza, na maandiko yanasema hata mke wa mfalme alikuwa haruhusiwi kuingia kwa hiyo nyumba kinyume na utaratibu. Angalia mipaka walikuwa wameweka, wanasema utafikia hata mume wako, lakini Mungu wa mabwana wa mabwana ainuliwe. Maana maandiko inasema ya kwamba lisilowezekana kwa wanadamu kwake inawezekana. Mahali kunaonekana kuweza funguka, kuna mastaki ambayo ni Jesus. Maana yeye ako mkononi mwako bila utafungua. Biblia inasema alipofika mahali pale, inasema kwamba mfalme akamuona, mfalme akaangalia, maana kulikuwa na fimbo mbili, moja ilikuwa mkono wa kushoto na ingine kwa mkono wa kulia. Ile ambaye mkono wa kushoto ukionyeshwa, hiyo maana yake ni kwamba uende uawe. Esta akiwaambia watu, ni mnifungie, niombeeni sasa nitaenda, hata kama ni kufa niko tayari. Maandiko inasema ya kwamba wakati alipokuwa anaenda, ainuliwe Bwana wa mabwana, maana kilio kilisikika kwa Bwana, kilio cha Mordekai kilisikika. Maandiko inasema Esta alipofika, mfalme alipomuona, watu wakajua imeisha. Hata kuna wale walikuwa wanasema Yesu akufe wa nini niolewa na mfalme, wakawa wanasema haleluya, leo mpaka kufa nitaingia kwa hiyo maisha hiyo ufalme. Lakini kile kimetangazwa ni chako, hata kama miaka 20 itaisha, hata kama utakuwa una meno wewe ni kibokoyo, siku yako ikifika hapo Mungu anataka uingie, lazima mlango wako utafunguliwa siku yako ya kufika. Utaingia kwa mlango wako kwa wakati wako. Wacha wanaokusukuma usiku na mchana wakusukume, lakini siku yako ikifika hakuna kitu cha kuzuia. Esta alipofika kwa mlango, mfalme akainua fimbo ya dhahabu nzuri akamwonyesha. Inaona watu wakiinama chini. Mfalme akasema, akamwambia, Malkia, sema kile unachotaka leo. Malkia, niambie, hata kama ni nusu ya ufalme wangu, Malkia, nitakugawia. Ninamwona Esta ametulia. Unajua nyinyi wamama mnaharibu, mnaanza kujipretend mara moja. Saa hiyo hiyo tayari mshafuta machozi, mwanzo kushaanza kuonyesha meno. Ninamwona Esta alikasirika, machozi ikamdondoka. Naona mfalme akimleta kifuani, lakini Esta hakundi. Esta akalia akamwambia mfalme, ukiona vyema mfalme, ninaomba uje kwangu siku fulani na masaa fulani, nikuandalie karamu upate kula na kunywa. Wamama, sikiza niwaambie siri, mkitaka kukamata hawa wanaume, mwanaume hana siri nyingine. Wewe mpikie chakula kitamu, mwekee hapo, uanze kumuuliza huko nje ulikuwa unafanya nini. Ikiwa mwanaume ameshika kutobolea siri, lakini mwanaume akiwa njaa kama nyoka, hawezi kukuambia chochote. Kisha tumbo ya mwanaume wako, fanya vile wanasema, karanga viazi vizuri. Kama anapenda ukwaju, weka ukwaju ndani. Kama anapenda pilipili, tafuta wale pilipili kali kabisa, tumbukiza ndani na umwekee pale maji baridi, maana maji baridi itakuwa inapoesha. Akishakula vitu vyake ameshiba. Sasa mwambie nenda upumzike. Malkia alimwambia nenda ukuje siku fulani. Hakuna lisilowezekana kwa Bwana. Mfalme alipoenda akakumbuka, nilienda nikakula bajia, nilienda nikakula, ukaimagine siko kule. Akakula wakasikia raha, akarudi mara ya pili, akarudi mara ya tatu. Ilipofika mwisho, kumbe dua Yesu imesikika kwa Mungu. Sikiza mfalme nikwambie, Mungu akitaka kuthibitisha lazima kitatendeka kwa macho yako. Wakati Esta alipofika akamwambia mfalme, kuna mtu ambaye ananipiga vita. Mfalme akauliza, ni mtu gani huyo? Nani anataka kuangamiza watu wangu? Biblia inasema ya kwamba mfalme akakasirika, akatoka akaenda kwa ua kule nje. Wakati alienda kutembea, wakati anarudi ndani.
Maandiko inasema alipokuja akasema ni huyu jamaa. Biblia inasema alimkuta Hamani amepiga magoti chini ya Esta. Ayayayayaya. Mfalme akamwambia, ulitaka kuua watu wangu, tena unataka kumrehemu mke wangu machoni pangu. Na maandiko inasema Hamani alikuwa ametangaza ngazi kubwa na msalaba ambayo ya kuanika Wayahudi na Mordekai. Maandiko yasema mfalme akasema, kamateni Hamani mara moja, muweke katika sanda nyeusi kichwani mwake na mumupeleke kwa hiyo msalaba mkamtundike kule. Hivyo ndivyo maadui zako watakuwa. Wale wanapigananga na wewe wametayarisha maneno ya kukufunga, lakini maneno yao yatawarudia wao. Mtu aseme haleluya. Maana kuna masaa ya kupendeza mambo yao, masaa ya kukataa vitu vya maadui. Ili mimi mashimo walichimba kwa ajili yako, hizo mashimo zitaenda kuchimbika kwa ajili yao. Wao ndio watasamia kwa hiyo mashimo. Hamani anapotelea ndani. Mke wa Hamani alimwambia, ukiwa unapigana Mordekai na huyu Mordekai ni Myahudi, hautamuweza. Kuna mambo mama, mzee, usiposikiza mama utaangamia. Kuna senta iko ndani ya wamama. Kama kuna maadui watakwambia adui anakuja, na watu wakitofauti, lakini maandiko inasema wakati waliweka juu, Hamani akanyongwa. Inaongea habari ya mtu huyu. Hiyo maandiko inasema hata Mordekai akamwambia ya kwamba Mungu atachukua hatua, na wewe pia usipoomba kwa watu wako, hata wewe pia kuangalia kwamba kumefika. Mtu ainue mikono yake juu na aseme haleluya, na aseme haleluya, na aseme haleluya. Kuna vitu lazima utoke ndani, sema yeah.
Amen.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu.
Inua mkono mmoja.
Unastahili kuabudiwa, unastahili wewe Yesu.
Kuna mambo mpendwa, usipochukua hatua ya kuomba leo, kuna vitu vingine vitakuondokea. Nyosha mkono wako mmoja. Kumbuka watu wako bado waliko leo. Mungu amekuchagua kuokoa huyu. Uko wapi mama? Mzee uko wapi kwa hii nyumba yenu? Watu wa kweli wanaangalia. Ni wewe utapigika. Chukua hatua. Nasikia kuna watu kuharibu vitu fulani. Nasikia unastahili kuharibu hapa fulani leo.